Angalia jinsi ya kutengeneza email address yako. Ujitengenezee email address wewe mwenyewe bila kumwomba mtu yoyote. Cha kwanza, kama uko kwenye simu, tafadhali ingia kwa kutumia setting, lakini kama unatumia kompyuta, nenda kwenye browser, either iwe Chrome au iwe Firefox, vyovyote vile. Lakini ukishafika kule utaandika Gmail kama unataka kufungua email ya Gmail. Kama unataka kufungua email ya Yahoo utaandika Yahoo. Ikileta utabonyeza sign in, sign up. Na baada ya sign up itakuletea hatua ambazo zinalingana na hizi za huku. Kwa hiyo kwa kutumia simu, kwa sababu watu wengi wanatumia simu, kama unataka kujitengenezea email ya kwako au unataka kumtengenezea ndugu yako, rafiki yako email, basi unabonyeza setting. Ukishabonyeza setting utaitafuta sehemu imeandikwa accounts. Ukishabonyeza accounts hapo utaingia add account. Utabonyeza add account. Baada ya add account, tafadhali chagua Google. Utabonyeza Google. Huku ndo kwenye kutengeneza kwenye ku add account ya email address kama unataka kujitengenezea email yako. Baada ya hapo hapa inataka mimi nifungue tu hizi hatua, wewe hazitakuhusu. Nataka ni verify tu kwamba hii simu device ni ya kwangu ili niruhusu kuendelea. Kwa hiyo ya kwako wewe haitaleta hiyo mambo ya fingerprints nini. Baada ya hapo italeta checking information. Kishaleta checking information utaisubiri. Hakikisha internet yako iko on na hakikisha una bando la internet kwenye simu yako. Utaisubiri email, internet ikiwa huko maeneo mazuri, hapo hiyo itafunguka, itamaliza kwa urahisi zaidi, lakini ukiwa sehemu ambayo au siku hiyo internet inasumbua sumbua kidogo itachelewa, lakini uisubiri, isubirie ifunguke ili uweze kuendelea ujitengenezee email ya kwako kama hivyo hapo. Sasa inasema sign in with Google account. Sasa kama una account imeshatengenezwa tayari, ndio unabonyeza hapo, hapo kwenye email au phone unaandika email au phone number, lakini sisi tunataka kutengeneza, hatuna email. Unakuja hapa chini kushoto kumeandikwa create account, ndio unabonyeza hapo create account. Ukishabonyeza create account, ni ya kwako au ya biashara. Kama ya kwako unaandika for my, unabonyeza hii for myself. Ukishabonyeza for myself utaisubiri. Ni hatua fupi tu na ni rahisi, haina haja ya kupeleka kwa mtu nitengenezee email address. Unatengeneza mwenyewe. Hivyo ni vitu vidogo sana kwenye mambo ya teknolojia au IT. Na lengo ya chaneli yetu ni kujifunza teknolojia mbalimbali. Na wale ndugu zangu wa Forex, sio kwamba nimewasahau, hapana, hivi ni vitu vya nyongeza tu, lakini Forex yetu na strategy zetu tutaendelea kama kawaida. Kila kitu kikiwepo kitu nitakileta, na ninazo strategy ambazo naandaa na naziweka sawa, nitakuja tutaelekezana kwenye channel yetu hii hii jinsi ya kufanya Forex kwa urahisi zaidi. Baada ya hapo, nimesema kama uko kwenye internet nzuri, hizi itakuwa inafunguka haraka haraka, lakini huku niliko internet kidogo inasumbua. Kwa hiyo hapo utaandika jina lako la kwanza. Natolea mfano, let's say unaitwa Yusuf. Yusufu nani? Yusuf Ahmed. Ahmed. Natolea mfano. Sasa utaandika jina lako la kwanza na la mwisho, au la kwanza na la katikati, lakini utaandika majina yako mawili, alafu utabonyeza next.
Na hii inatokea sana kama simu ni mpya. Kama ndo umetoka kununua simu, mwanzoni unapowasha unaweza kukuuliza vitu kama hivi. Au unataka kudownload kitu kwa mara ya kwanza, umenunua simu mpya, hujaingiza email, hujasajili, hujajaza email address yako kwenye simu, ukiingia Play Store itakuletea vitu kama hivi. Kwa hiyo utajaza mwezi uliozaliwa, unachagua mwezi, ngoja tuseme labda April, tarehe, unaandika tarehe yako ya kuzaliwa. Sio lazima sana ikawa exactly, lakini vizuri ukiandika exactly na mwaka wako wa kuzaliwa unaandika hapo. Na hii email kumbuka kwamba ina watu wenye umri zaidi ya miaka 18. Chini ya miaka 18 itakugomea. Kwa hiyo miaka yako lazima iwe imefika 18. Kwa hiyo itakugomea hapa unapoandika mwaka. Ukiandika mwaka 1900 labda 2020 itakugomea. Itakwambia uko under 18. Lakini unakuja unachagua gender, jinsia. Wewe ni mwanamke, kama ni mwanamke unachagua female. Kama ni mwanaume unachagua male. Kama hutaki kusema, hutaki ijulikane jinsia yako, unasema rather not to say, unachagua hii au custom hiyo. Lakini kama ni mwanaume huyo Yusuf Ahmed ni mwanaume, unabonyeza male, itajaza hapo male, then unabonyeza next. Kisha bonyeza next, unasubiri kidogo. Sasa hapo unatengeneza email yako, unataka iweje, ile ufupi, yani ufupisho wa email yako isomekaje. Kukiwa na internet nzuri huwa inaleta na suggestion hapo, lakini kwa mfano wewe unaitwa Yusuf, tuseme mimi nataka email yangu iwe yusufuahmed@gmail.com au Yusuf Ahmed 123@gmail.com. Ni vile unavyopenda wewe, unavyoweka madoido yako. Labda nataka iwe Ahmed Yusuf, ni wewe unaweza ukaanza na Ahmed Yusuf. Sasa kama hiyo email address inayofanana na hiyo ipo, itakwambia kwamba hii email ipo. Labda tutolee mfano hii Yusuf Ahmed, hii na wasiwasi inaweza ikawepo. Bonyeza next. Kama ipo itakwambia hiyo nani ipo nani, ehe. Kama hapo inakwambia the username is taken, try another. Kwa hiyo imekuletea ambayo ipo labda ni a Yusuf 778 au Yusufu Ahmed 614 au Yusufu Ahmed 121. Kwa hiyo inakwambia hii yusufuahmed@gmail.com imeshatumika. Yaani kuna mtu anaitumia, haikubali majina kama Facebook, labda jina moja Yusufu Ahmed mkawa hata 100 inakubali, lakini kwenye email haikubali. Kwa hiyo kila mtu ana unique email address yake. Kwa hiyo hapo unaweza ukachagua hizi, kama unaona hizi hazifai unaweza ukatengeneza nyingine tena. Labda tutolee ile mfano inasema Yusuf Ahmed 123, alafu utabonyeza tena next. Kwa hiyo tuseme Yusuf Ahmed 123, au unaweza ukaweka huku mwaka wako wa kuzaliwa, tarehe yako ya kuzaliwa hapa mbele, vyovyote vile, au namba yako sijui ya nini ya uchezaji wa mpira whatever. Alafu unabonyeza tena next. Kwa hiyo ita search tena kuangalia hii Yusuf Ahmed 123 ina mtu. Kama ina mtu itakwambia vile vile username is taken. Kama haina mtu utakuta imekubali. Kama hapo imekubali ina maana hiyo haina mtu. Hapa kitakachofuata ni password. Tafadhali password andika ile ambayo hutaisahau, kwa maana ya kwamba unavyobadilisha device hutahitaji tena kucreate email nyingine. Inatakiwa ile ile email yako ufanye tu log in au kusign in, sio unaanza tena kucreate email. Na siku hizi email ni muhimu, zinatumika katika karibu kila sehemu. Kwa hiyo hapo utaweka email yako, lakini mi naweka zangu hapa za mfano, lakini na wewe utaweka email yako. Email nani, password hapa juu, password yenyewe hapa chini unarudia hiyo hiyo password uliyoandika hapa juu, unarudia hapa kuhakikisha, kuconfirm kama Hii password kweli huyo hapa juu hujakosea eh? Kwa hiyo na password inaweza ikachanganyana namba, tarakimu, herufi, ukachanganya changanya hata hizi alama zingine, hii sijui alama ya kujumlisha, kutoa, dola nini, unaweza ukaichanganya na yenyewe ukaweka ikawa sehemu ya password yako, ndio inakuwa strong zaidi kuliko kuandika namba tupu au jina tupu. Kisha unabonyeza next. Sasa anasema password lazima iwe character kuanzia 8. Kwa hiyo ziwe kuanzia namba 8 au herufi mchanganyiko changanyiko. Hapa nashauri uchanganye herufi, namba na simbo. Kwa hiyo na mimi nitachanganya labda na simbo yote hii ya dola, na ndo password nzuri inayoshauriwa hii. Unakuja confirm one, Lakini hakikisha hii nani password hutaisahau. Kama unaona utaisahau, andika sehemu kwenye notebook au sehemu yoyote ile. Baada ya kuwa nani hapo, utasubiri kama uko kwenye network nzuri itaenda haraka zaidi, lakini network ikiwa nani basi ndio hivyo. Lakini kwa mvumilivu unasubiri, kwa sababu ukishatengeneza mara moja tu email yako unaweza kutumia miaka yote mpaka unazeeka au mpaka unakufa. Unatumia email hiyo hiyo mradi umetengeneza kwa umakini na password hujasahau. Lakini ukisahau password kuna namna ya ku recover, kwa hiyo wala isikusumbue. Sasa hapa anasema andika phone number ili ku verify. Itatumwa verification code. Kwa hiyo hapo labda mimi niandike namba, kwa hiyo itatuma, utabonyeza next, itatuma kodi. Hakikisha hii namba ya simu unayoandika hapo unayo hapo hapo ulipo, maana itumwa kodi kwenye hiyo namba hapa. Alafu ikishatuma kodi sasa kama hiyo line iko kwenye simu momo, muda mwingine inasoma kodi automatic. Umeiona kodi hapa imeituma imejinani yenyewe. Lakini kama simu iko kwenye simu, hiyo line iko kwenye simu ndogo, ituma kodi mle utaijaza hapo. Kwa hiyo utasubiri ifanye verification. Hapo tuko hatua za mwisho mwisho kabisa za kufungua email address. Kumbuka ile email address yetu ya hapo ni Yusufu Ahmed 123. Itakwambia uandike namba hapo, basi hiyo namba nani ya kuweka namba itakusaidia kama umesahau password. Ukisahau password, namba ya simu ulioijaza hapa itakuokoa. Kwa hiyo unabonyeza next, itasave na namba yako ya simu. Kwa sababu ni ya mfano nimebonyeza skip, lakini ukibonyeza next itasave hiyo namba. Siku nyingine umesahau password, unavyoingia sign in utaandika email address yako, alafu utabonyeza forgot password, itakutumia kodi kwenye hiyo namba, utafanya kama hapo tayari. Jina lile kama nakumbuka tulitumia Yusuf Ahmed, ambayo ni hiyo sasa email yetu ni hiyo Yusuf Ahmed 123@gmail.com. Hapo tumemaliza tayari. Hapo email address yetu ni hiyo, iandike pembeni. Mtu akisema bwana nitumie email address yako nikutumie document hii, au tuma nataka nikutumie email, basi unampa hiyo Yusufu Ahmed 123@gmail.com. Huku italeta vigezo na masharti ambayo utabonyeza, utapandisha, uta scroll down au uta nani chini huku utaikuta agree, unabonyeza agree.
Hiyo ni vigezo na masharti. Ukishabonyeza agree, maana hizi zinatumika. Tafadhali usitumie mitandao vibaya, ukatumia kumabuse mtu, utapata matatizo, utapata shida, utajiweka kwenye shida bure. Maana siku hizi mtandao bwana, popote ulipo wana mtandao una uwezo wa kukukamata. Kwa hiyo usifanye hivi kuwaibia, usitengeneze email ukaanza kuwaibia watu, hapana, utakamatwa alafu utajiweka kwenye shida. Na mimi sifundishi ili wewe uanze kuibia watu, hapana, nakufundisha ili ikusaidie. Kama hivi hapo unaiona tayari tumeshatengeneza nani yetu Yusuf Ahmed 123@gmail.com, tayari tunayo email yetu. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kutumia hiyo email kutuma na kupokea